Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana, nimekuja Geza Juu. Hii ni Kigamboni Geza, nimekuja kwa ajili ya kusurvey nyumba hii hapa ambayo kuna fundi ameanza ujenzi kwenye nyumba hii hapa ambavyo unavyoiona. Ni fundi mzuri, kwanza nimpongeze, ni fundi ambaye amefanya vizuri, amejenga ukuta mrefu kwa maana ya msingi, ametumia tofali za inchi 6. Makosa ni madogo madogo. Huyu ni mteja ambaye mwenyewe naye hayupo Bongo, ameniagiza hapa nije kuangalia site yake, nije kuisurvey, lakini mashallah fundi amefanya vizuri, nisimkosoe moja kwa moja. Makosa ni madogo madogo sana, lakini ramani ameifuata vizuri. Makosa ni kuacha zile space za kupita tu nyuma kule amepunja, mbele huku yani vitu vidogo vidogo tu ambavyo vime happen, lakini ndo mambo ya riski, ugawanaji wa riski. Sasa mimi bwana hapa leo ndo nachomoka hapa, nataka wadau wangu ambao mnaishi Ulaya, mnaishi Asia, mnaishi China, nataka muone mazingira ya Geza Juu. Hii ni Geza. Ukisikia Geza Kigamboni ndo hapa mimi nilipo. Na hapa tutaendelea na site kama tutakuwa tumekubaliana. Umeona bwana eh? Sasa nataka usikatishe hii video. Nataka nikuonyeshe nikianza kutoka mpaka nifike barabara kubwa ile ya Kigamboni, ya Kigamboni ile ya kuelekea Buyuni. Umeona eh? Ehe, barabara ya lami kabisa. Nataka nikuonyeshe Geza namna ambavyo ilivyojengeka mijumba na nini and stuff like that. Kwa hiyo usikatishe video katikati. Kuna maviwanja huku. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja, muone dalali wa kanda hii akupatie kiwanja kizuri. Kuna mazingira yake ni kama hivi ambavyo unavyoyaona. Yako tambarare. Kwa hata ujenzi wake sio mgumu. Ujenzi wake ni rahisi japokuwa Kigamboni tu ukitaka kujenga ufunge mkanda kwa sababu material huko ni ghali. Umeona bwana eh? Kwa hiyo naenda kukuonyesha mabalaa sasa, watu wamefanya mabalaa huko. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati. Twende moja kwa moja nikuonyeshe mabalaa watu walivyopasuka. Tumeianza safari sasa ya kurudi barabara kubwa ile ya Kigamboni, barabara ya lami, na kama nilivyoeleza kwamba nipo Geza, hii ni Geza Juu. Umeona bwana, hii yote ni Kigamboni. E bwana, kama kuna sehemu ambayo unatamani kujenga na upate majirani wale wa kishua, basi Geza ni sehemu ambayo kijenga huko hata design ya majirani zako watakuwa ni majirani fulani wa kishua sana. Hapa bado hatujafika kwenye hiyo mijengo ambayo mimi natamani nikuonyeshe watu walivyopasuka, watu walivyojenga, watu wameotesha vibiriti vya maana ya. Sasa stay tuned, kaa na mimi, endelea kunifuatilia, usikatishe video. Lengo ni kujua wapi ni sehemu sahihi ya wewe kupata eneo zuri la kujenga. Tembee bwana bei. Unaona bwana eh? Unaona vitu hivyo? Watu wanashusha vitu tu. Unaona vitu hivyo? Kwa hiyo kama ulikuwa unaambiwa kuna sehemu bwana Kigamboni kunaitwa Geza, au labda uko nje uko umenunuliwa eneo bwana, tumekununulia Geza, ndugu zako wamekununulia Geza, Geza Juu, basi Geza Juu bwana ndo hii hapa. Hii ndio Geza Juu. Unaona hii? Hii ndio Geza Juu, mambo ndo kama hivi yani, kama unavyoyaona watu wanafanya mabalaa. Unaona bwana, ni huku ni full mabalaa. Ndugu zangu wa Ulaya wale bwana, Bongo sasa hivi imebadilika sana. Yaani hizi sehemu zamani ulikuwa unaambiwa unaokota tu, unarushiwa jiwe, lakini leo huku bwana eneo la moto ulishiki. Kigamboni imekuwa Kigamboni nyingine kabisa. Sasa hivi ndio imekuwa jiji la matajiri. Kwa kama ulikuwa una dhama ile kwamba da, sasa Bongo nikienda tu na milioni zangu 2 napata eneo, utaenda Mkuranga huko, sidhani kama utapata eneo maeneo kama haya hapa. Maeneo kama haya nadhani mnaona wanaishi wababe tu. Unaona midude hiyo bwana. Yaani hii ndo kama Masaki ile ya zamani ndo hii hapa. Tofauti gani na Masaki rafiki yangu? Vitu kama hivyo, watu wanatoa vitu tu. Tupo Geza jamani, tupo Geza Juu.
Onyesha hivi kuwapa motisha ya wadau, msijisahau huko Ulaya ukaona labda ile Ulaya ndo kila kitu. Hapana, Tanzania tuna maeneo, tuna kila kitu. Kwa hiyo enda Ulaya kutafuta sio mbaya, tafuta, lakini mwisho wa siku ukipata, kumbuka nyumbani kufanya investment nyumbani, kwa sababu nyumbani ndo kila kitu. Unaona bwana, utakaa huko miaka mingi, lakini mwisho wa siku lazima utarudi nyumbani. Mkataa kwao ni mtumwa. Sasa kwa nini uwe mtumwa? Rudi nyumbani, fanya investment, tupe ajira vijana wa nyumbani, tupambane. So unakaa tu kwa watu kama kwenu, unachukua mpaka makaratasi unajifanya na wewe Marekani. Utafutaji sio mbaya, lakini sasa ndo usijifanye, usilete Umarekani mwingi. Wewe ni Mtanzania tu. Kwa Umarekani wako wa makaratasi huo usikufanye ndo ushindwe kufanya uwekezaji home home. Ila amani kama ya kwangu hii. Ila amani huyo itakuwa nilimuuzia mimi, japokuwa hii nyumba sijajenga mimi. Ana kibalkoni pale kwa juu safi kabisa. Sio lazima ujenge gorofa, unaweza ukajenga nyumba ya chini afu ukapata kibalkoni kama vile maisha yakasonga. Dude hilo hapo. Maplot kibao hayo hapo. Utasingizia nini sasa? Ah, yote au ukiwa na hela una cheki jumba la mwamba kajikwamua kidude chake kidogo dogo kile. Kihidden roof kile. Sema kile kitakuwa kinavuja kile. Maana kifupi sana. Hapa tulienda hivi eh? Eh, tuliingia kushoto. Umeme ndo kama hayo yapo. Yaani huku bwana hamna sababu. Sijui huku umeme hamna. Ah, bwana bwana.
Umeme bwerere.
Hapa tuliingia hivi eh? Umeme kama wote, umeme uwapo. Watu wana maproject makubwa makubwa huko. Sio anataka kujenga nini, sijui ngalawa pale juu. Tusimuelewe, changanya. Akajenga kama mtumbwi pale. Majiwe hayo hapo, sio lazima ununue kwa Mr. House. Huku watu wanauza na material. Yaani hamna sababu. Usituletee sababu, yaani hatutaki sababu. Viwanja vipo, material yapo, uwe na hela yako tu. Yaani kipengele uje nacho wewe tajiri. Unaona? Mwamba yule pale anapambania kombe lake. Kafungua hardware na ana matofali hayo hapo hayo. Yote kwa ajili yenu. Yaani watu wanatoka huko na kuja nao kuwekeza kibiashara, fursa hizo. Hata wewe uko Ulaya, mbona mama watu naye huyo hapo. Kaona huku kuna masaiti mengi, kafungua kimgawa chake, japokuwa anapata dhambi mwezi wa Ramadhani angeacha. Sasa sijui dhambi, sijui na hata sijui maana. Muona gofu. Tutakuamini huku shuani, muona viwanja kiwanja cha mpira hicho classic. Simba Yanga yenyewe hawana, Simba wanacho, tunacho Bunju pale. Yanga hawana kidude kama iko hapo. Hapa kuna gofu hapo, kuna nini uwanja wa basket huu. Unaona uwanja wa basket huu? Maisha ya Kigamboni haya. Sasa unataka nini tena? Si Ulaya hii hapa hii, eh? Tofauti miundombinu ya barabara tu kwamba huko wenzetu lami tu. Lakini everything vile ile uwanja ule una mataa unajua eh? Usiku watu wanacheza, sio unaona mataa yale. Dadadeki. Uwanja taa Yanga hawana. Eh, sio hapo pale Aviki pale. Uwanja ule wanao ule Yanga. Uwanja tuna Simba. Angalia kidude kile pale. Dadadeki. Jamani njoeni mjenge huku. Eh. Ona mambo haya. Hapa mpaka tunafika barabara ya lami. Mwendo ni huu huu wa kuongea na kuwasema ili msitupe sababu baadaye. Oh, mimi nilikuwa sijui kiwanja kinapatikana wapi, nilikuwa sijui Mr. House anapatikana vipi. Namba hizo hapo, nunua kiwanja chako, nipigie, maisha mengine yaendelee. Midude hiyo hapo. Yaani kama niko nani, niko Mikocheni, kumbe nipo Kigamboni Geza. Maisha yabadilika.
Sana. Eti marehemu bibi yangu huko alikuwa na mashamba yake ya mpunga akayatelekeza. Stori zake alikuwa na viwanja Kigamboni vya mpunga vingi vimepotea. Kila siku naambia twende mpaka kafa. Twende tuwafungulie watu kesi wamezulumu viwanja vyetu. Yeye mwenyewe hapa juu. Na mwamba huyo hapo, kibiriti hicho.
Gari lako.
Kibiriti hilo pagala, umeona pagala balcony hiyo hapo hiyo. Juu kapaua pagola hilo. Ah, safi sana mwanangu ametisha, saluti nyingi. Saluti nyingi sana. Yaani huku kipengele tajiri uje nacho wewe. Maeneo hayo hapo hayo, mimi naonesha maeneo. Mimi sio dalali lakini. Msije mkanipigia simu, sijui bei gani, mimi sijui. Madalali wapo online huko, atafuteni dalali Kigamboni, dalali wapi? Na muangalie msije mkapigwa, maana nao matapeli sasa hivi ni wengi. Kuna sehemu ambayo nataka umakini kama kwenye swala la kununua ardhi. Ardhi zimekuwa dili sana. Kwa hiyo kwenye kununua maeneo muwe makini sana na hao madalali ambao wanaitwa sio makampuni ma real estate, ya muwe nao makini sana. Mambo ni mengi. Transformer hilo, mambo ya umeme bwana, serikali imejitahidi bwana. Kwa namna yake. Umeme kumwaga kabisa. Yaani huku ni mitaa tu. Na huyo hapa ukija unamvua korodi, lakini huyu utakuta kashavuliwa. Sasa matajiri kaambia kaa kwanza.
Alinde eneo.
Alinda eneo, nafikiri atakuwa mpaka leo awepo tu hapa. Uongo. Ana roho gani ya kukaza kiasi hiki? Pale mbele kuna beli hapa. Watu wa Kigamboni bwana anaifanyaga yani classic. Maana usiku ukifika hapa maelezo unaenda kwa nani, mtaa gani?
Maelezo.
Nyumba namba ngapi? Maana kama ukiingia kimagendo kutoka hapa utoboi. Hii belia yao hii. Dada beki. Ukiingia hapa urudi usiku unakutana na Wamasai. Sio utaambia nini? Si mbona hapo ni nzuri tu. Maeneo Kigamboni yapo mengi, sio lazima Geza, unaweza ukafanya survey sehemu nyingine. Na kila nitakapokuwa naenda sasa hivi site kusurvey, nitakuwa natoa video kama hii ili wadau wangu muweze kuelewa ni sehemu gani ambayo unaweza ukapata. Sababu kila mtu anawish kujenga eneo lake, lakini watu sehemu hawazijui. Mtu anasikia tu Kigamboni, Kigamboni, lakini Kigamboni yenyewe haijui. Hata kitongoji kimoja cha Kigamboni hakijui. Kwa hiyo mimi siwezi kuimaliza Kigamboni yote, lakini kwa uchache nitakuwa kila ninapoenda, nimeenda leo nimekuja Geza kama hivi na kuonyesha, kesho nitaenda labda sehemu fulani huku Kigamboni nitakuonyesha, kesho nitakuwa sehemu fulani, yani hivyo nitakuwa natoa video kama hizi ili mtu sasa awe na choice kwamba nimeona Mr. Usi kaposti sehemu fulani, nimepapenda, huku lazima nijenge kutokana na Mr. Usi, nimeona video yake, ile content yake amefanya sehemu fulani, nimeona miundombinu yake, nimeona maneiba. Kwa sababu unajua kwenye ujenzi ama kwenye sehemu ya kuishi unaangalia vitu vikuu viwili, miundombinu na majirani. Miundombinu na neighbor. Jirani ndio mtu ambaye wa kuangalia. Usinunue eneo kama mjui jirani, utapata shida sana. Kuna majirani wengine hawana utu, hawana Mungu. Unapakana na jirani mshenzi, mwanga, unapakana na jirani Mswahili.
Unaona bwana. Kwa hiyo kitu cha kuwazingatia ni miundombinu, mabarabara, maji, maumeme, manini. Alafu la pili unaangalia unapakana na nani, majirani zako wakina nani. Usizani eneo Masaki linauzwa hela nyingi, alafu eneo labda sehemu kama Manzese linauzwa hela ndogo. Sio kwa sababu eti hii ni Mikocheni, kwa sababu ya wale neighbor wake, majirani wale, miundombinu yake. Sasa utaenda kujenga Manzese, Manzese Uswahili, Uswahilini. Hata kuna vitu huwezi kukutana navyo, huwezi kuvipata kama mtu anaishi Masaki. Ndio tofauti. Kwa hiyo sehemu inapanda market kwa sababu ya mazingira yake. Na ndio maana hata maji, nicha kufanyaga content ya maji, chupa ya maji. Chupa ya maji unaweza kwenda dukani kwa Mangi ukainunua 600, lakini ukaenda gym ukainunua shilingi 1000, ukaenda airport chupa hiyo inauzwa buku ukaenda ukainunua kwa 5000. Kuna sehemu unanunua chupa ya maji mpaka 10,000 ambayo wewe ukienda kwa Mangi unanunua kwa 600. Kwa hiyo kila kitu ni location. Angalia kabla hujafanya kitu angalia location, hapa niko sehemu gani. Umeona bwana, barabara ile pale, mimi nishafika barabarani. Kwa hiyo kutokea kule kwenye yale maviwanja yale mpaka kufika hapa ni dakika, nimetumia dakika 15. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwendo wa dakika 15 kwa gari, na hapa ndo tunaenda kwa sababu tunafanya hii content, tunaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo tungekuwa serious maana yake ni mwendo wa dakika 7. Umeona bwana, ushafika barabara kubwa ambayo ni ile pale. Ukiwa na pikipiki maana yake nadhani mnajua ndugu zetu wa Chap kwa haraka dakika 5. Kwa mguu utaangalia mwenyewe miguu yako ina uwezo gani. Mimi nishafika barabara ya lami hapa. Naomba mdau wangu kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.